KIFO CHARONALDOPUS, kesi maarufu na yenye utata mkubwa kuwahi kutokea duniani. Mwandaji ni Comrade Mbwana Aliyamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Ronald Opus Death, kifo chenye utata mkubwa kuwahi kutokea duniani. Machi 23 mwaka 1994, tabibu mkaguzi, yani medical examiner, anauchunguza mwili wa marehemu Ronald Opus na kufikia maamuzi kuwa Ronald Opus alikufa kwa kupigwa risasi kichwani. Hii inatokana na jeraha kubwa la risasi kichwani aliyokutwa nalo marehemu Ronald Opus. Hapa ndipo tabibu mkaguzi pamoja na vyombo vya usalama wanakubaliana kuwa wana muuaji mikononi mwao. Mpaka kufikia hatua hiyo, uchunguzi ulifanyika awali na vyombo vya usalama unabainisha kuwa marehemu Ronald Opus alijirusha kutoka kwenye jengo la ghorofa 10 kwa lengo la kujiua. Aliacha kikaratasi chenye ujumbe mfupi kwenda kwa wazazi wake chenye maneno yafuatayo: I'm sorry, I can't forgive you. I will be with God. Akiwa na maana ya kwamba nisamehe, siwezi kuwasamehe, nitakuwa na Mungu. Marehemu Ronald Opus alijirusha kutoka ghorofa la 10 kwa lengo la kujiua, lakini wakati akishuka chini alipigwa risasi ya kichwani, yani juu kwa juu kabla hajafika chini, hali iliyopelekea kusitisha maisha yake papo kwa hapo. Si marehemu Ronald wala alifyatua risasi alikuwa akijua kuwa kwenye jengo lile kuliwekwa neti za usalama, yani safety nets, kwa ajili ya kuwalinda waosha vyoo vya jengo lile. Hizi neti za usalama huwa zinawekwa kabla hujafika chini kwenye majengo au madaraja marefu, ili ikitokea mtu akianguka basi aangukie kwenye hizi neti za usalama na asipate madhara. Mwili wa marehemu ulikutwa juu ya hizi neti za usalama. Kwa maana hiyo, kilichomuua Ronald ni risasi aliyopigwa angani na wala si kingine. Isingekuwa risasi ile, dhamira yake ya kujiua isingetimia. Risasi ilitoka wapi na huyu muuaji ni nani? Vyombo vya usalama vinaingia kazini. Wanafanya uchunguzi wa kina, yani vetting, kwenye jengo lile lote na kubaini kuwa risasi iliyomuua Ronald Opus ilitoka kwenye chumba kilichopo ghorofa la 9 la jengo lile. Hii ni kutokana na kukutwa kwa tundu la risasi katika moja madirisha ya chumba kile. Chumba hiko anaishi mzee wa makamo pamoja na mke wake. Baada ya mahojiano inabainika kuwa mzee yule alikuwa na ugomvi mkubwa na mke wake. Hii ilipelekea mzee yule kumshikia bunduki mke wake. Mzee huyu alikuwa akitetemeka sana kutokana na hasira, hali iliyopelekea kutoweza kushika bunduki vizuri. Hivyo alivyofyatua risasi ilimkosa mke wake na kupita dirishani kampata Ronald aliyekuwa kwenye harakati zake za kujiua. Sheria inasemaje? Mtu ukiwa na lengo la kumuua mtu A, lakini katika jaribio hilo kwa bahati mbaya ukamua mtu B, basi unakuwa na hatia ya kumuua mtu B. Hapa wanausalama wakaona wamepata muuaji wao. Utata ukazidi kuibuka. Mzee huyu naye anasema kuwa hakuwa na nia ya kumuua mke wake, bali ulikuwa na lengo la kumtisha tu. Anadai kuwa katika maisha yake yote huwa haachi risasi zikae ndani ya bunduki. Hivyo anashangaa nani aliweka risasi ndani ya bunduki yake. Yeye alifyatua akiwa na uhakika kabisa kuwa bunduki yake haikuwa na risasi ndani hata moja. Hili linathibitishwa na mke wake ambaye anadai mume wake amekuwa na katabia ka kumtisha na bunduki miaka nenda rudi katika ndoa yao wakikorofishana, lakini si siku hata moja risasi ilitoka hata kifyatua. Nani hasa aliweka risasi kwenye hii bunduki? Uchunguzi zaidi unaibua shahidi anayedai kumuona mtoto wa huyu mzee na mke wake akiweka risasi kwenye bunduki ya baba yake. Mtoto huyu wa kiume alikuwa na uhasama mkubwa na mama yake, hali iliyopelekea mama yake kusitisha huduma zote za kifedha kwa mtoto huyu. Mtoto huyu ikafika mahali akatamani kumuua mama yake. Kwa kuelewa tabia ya baba yake kumtishia mama yake na bunduki, basi akaamua kuiwekea risasi ili baba yake akimtisha tena mama yake, safari hii amuue kweli. Mtoto huyu yuko wapi? Katika hali ya kusikitisha inafahamika kuwa mtoto huyu ndiye hasa marehemu Ronald Opus mwenyewe. Ronald ndiye huyu mtoto wa hawa wanandoa. Risasi alizoweka Ronald leo hii ndio zimekatisha maisha yake. Ronald baada ya kuona maisha yanakuwa magumu na mtego aliweka ili mama yake afe hautimii, aliamua kujiua kwa kujitupa kutoka kwenye jengo aliyokuwa akiishi. Lakini risasi iliyofyatuliwa na baba yake kamuua. Hii kesi ilikuja kufungwa kama kesi ya kujiua. Kesi hii ilitikisa ulimwengu miaka 94, hali iliyopelekea vyombo vya habari vilivyokuwa vikiripoti kupokea zaidi ya barua 2000 na simu zaidi ya 400 kutoka kwa watu mbalimbali duniani, wakiomba kupewa kibali cha kuliweka tukio hili katika vitabu vyao au filamu zao. Mshtuko mwingine ni pale inapokuja kufahamika kuwa kesi hii ni ya kinadharia, yani fictional murder case, iliyohadithiwa na bwana mdogo Donnie Harper Mills katika hafla moja mwaka 1993. Kesi hii ni maarufu sana na imetumika katika vitabu vingi na filamu mbalimbali pamoja na tamthilia nyingi duniani. Baadhi ya mifano hiyo ni Homicide TV Series episode ya 6, Australian TV show Murder Call ya mwaka 1998, CSI Miami, filamu ya Magnolia, japokuwa alibadili baadhi ya vitu ili kunogesha, na mamia ya vitabu. Mwaka 1997, Harper Mills alijitokeza hadharani na kudai kuwa alitoa nadharia hii kwa lengo la kuburudisha na kuonyesha ulimwengu kuwa jinsi kitu kidogo kinavyoweza kuleta ukakasi kwenye kiwanja cha sheria. Mwandaji ni Comrade Mbwana Aliamtu. Mimi ni Ananias Edgar.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.